Leo tarehe 21 tutaenda na zoezi hili ambalo litakwenda mpaka tarehe 25 Novemba, na leo tunaanza kuzindua kutumia kata yetu ya Tandale. Kwanza nianze kusema ni kwa nini kwenye kata ya Tandale. Ndugu wageni waalikwa wote, wananchi wa kata hii ya Tandale, kama ambavyo mmemsikia mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akiwa anaeleza kwa uchungu mkubwa hasa ni kwa nini kwenye kata ya Tandale. Kata yetu ya Tandale imeonekana kwamba hali ya ugonjwa huu wa matende na mabusha imekuwa iko juu sana ukilinganisha kata zingine zote za mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tandale tuna asilimia 3.82. Ukiangalia wengine wako kwenye asilimia 0 nukta fulani, asilimia 0 nukta fulani, lakini pia wanaotufuatia ni kata ya Bunju ambao na wenyewe wako kwenye asilimia 2 nukta something. Kwa hiyo niwaombe sana wenzetu wa kata ya Tandale. Leo tumeletewa fursa hii, lakini tumeletewa neema hii ili walau tuweze kutoka kwenye hizi asilimia 3.82. Na wenzetu wamejitahidi sana, wameweza kuweka wakufunzi huko na kuwafundisha wenzetu hasa watoa dawa katika ngazi ya jamii. Kwa hiyo tuna watoa dawa ambao tayari wana elimu, tayari wanajua, wakuona wewe baada ya kupima urefu wako wakupe dawa kiasi gani kulingana na umri wako pamoja na urefu wako. Kwa hiyo dawa zitakazokuwa zinatolewa hapa, kama mganga mkuu alivyosema wa mkoa, hazina madhara yoyote. Tuepuke sana maneno ya uongo na chokochoko ambazo zinaendeleza kupandikizwa katika masikio yetu na mioyo yetu. Kwanza tuzikatae, kwa sababu hakuna serikali ambayo ipo inasimama kwa ajili ya kuwaletea madhara wananchi wake ili wananchi waathirike. Serikali yetu inatupenda, wizara yetu ya afya inatupenda, TAMISEMI wanatupenda, na ndio maana leo tumeungana, Wizara ya Afya na TAMISEMI wameungana kwa pamoja, tuko hapa tukihamasisha wananchi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam waweze kujitokeza kwa wingi na kunywa dawa hizi. Dawa hizi zitatolewa kuanzia ngazi ya jamii, nyumbani mwetu, lakini na maeneo mbalimbali ya mikusanyiko, kwenye stendi za mabasi, kwenye masoko na maeneo mbalimbali. Huko kote watapita wataalamu. Hakuna mtu atapewa dawa akizidishiwa kiwango ili mpatie madhara. Wataalamu wetu wana utaalamu wa kutosha, na dawa mtakazopewa ni dawa stahiki ambazo ndiyo wizara yetu imezipitisha. Mganga mkuu ametoka kusema hapa kwamba dawa hizi hazina madhara yoyote. Kwa hiyo wananchi tujitokeze, tutoe ushirikiano kwa wataalamu wetu ili tuweze kumeza dawa hizi. Tunawashukuru sana walimu wetu ambao mmekuwa kipaumbele kikubwa sana kwa kuhakikisha watoto wetu wanapata dawa hizi za kinga tiba. Hizi dawa ni muhimu, kwani tunapozidi kumeza dawa hizi tunazidi kujiwekea mazingira mazuri ya kuendelea kuwa na afya bora, na mwisho wa siku tutokomeze kabisa ugonjwa huu wa matende na mabusha. Ugonjwa huu una madhara makubwa sana na dawa yake kubwa ni upasuaji. Sasa ili kuepuka hayo, tunajua kuna gharama kubwa sana katika kuendea matibabu hayo, lakini leo tumeletewa dawa hizi tuweze kuzimeza bure. Basi tutoe ushirikiano ili tuweze kumeza dawa hizi zikiwa bure kuliko kwenda kugharamika, kuingia kwenye gharama kubwa hasa ya upasuaji ili uweze kwenda kujitibu. Kwa hiyo niwaombe sana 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 wananchi wetu wa kata ya Tandale na kata za jirani na kata zote za mkoa wetu wa Dar es Salaam muweze kutoa ushirikiano pale ambapo watoa dawa wetu watakapokuwa wanafika nyumbani, muwape ushirikiano na muweze kumeza dawa. Na dawa hizi endapo utakuwa umepewa, utakuwa unawekewa alama kidogo ili tuweze kujua kwamba huyu mwenzetu tayari amekunywa dawa. Ni kama tu ile alama ya kupiga kura. Sasa usije ukawaza hii alama tunawekewaje? Ni kama tu ile alama ya kupiga kura utawekewa, ili na sisi tuwe na kumbukumbu sahihi, usije ukazidishiwa dozi ama kupunguziwa dozi. Kwa hiyo niwaombe sana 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 wananchi wa kata ya Tandale na wananchi wa kata zote za manispaa ya Kinondoni, tuna kata 20, mjitokeze ili muweze kumeza dawa. Wananchi wote wa kata za mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia kufikia kata 70 ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, na tunatamani sana ile asilimia 80 iweze kufikiwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ili kupunguza na mwisho kuondoa kabisa ugonjwa huu wa matende na mabusha, ili jamii iweze kuendelea kufanya kazi.
Yake, kwa sababu tunajua kama mtu hana afya bora hawezi kuzalisha, hawezi kuwa mtu muhimu katika taifa letu. Kwa hiyo tumeletewa dawa hizi ili tuweze kuliongezea taifa hili juhudi kubwa zaidi katika masuala ya kiuchumi na masuala mengine yoyote ya kijamii.
Kuendelea tu kutoa hamasa kwa wana Dar es Salaam, kwa wazazi na walezi wahakikishe kwamba watoto wote kuanzia umri wa miaka 5 kwenda juu wanapata hizi dawa za kinga tiba. Lakini pia kwa watu wazima pia tujitokeze kwa wingi kupata dawa hizi za kinga tiba. Ni dawa ambazo hazina madhara yote, ni dawa salama, ni dawa ambazo kisayansi zimefanyiwa majaribio na zikathibitishwa kwamba ni dawa ambazo zinatukinga dhidi ya ugonjwa wa matende na mabusha. Ni dawa ambazo tofauti na baadhi ya watu, sasa wakati tunaanza hizi kampeni, kuna watu walikuwa wanasema hizi dawa zinapunguza nguvu za kiume. Sasa upande wa pili, usipotumia hizi dawa ukapata matende, matende yanaweza akupelekea, matende si tu kwa matende ambayo tunayaona kwenye miguu, hata sehemu za siri nazo unaweza kukuta kuna ngozi inakuwa ngumu, nayo mazingira yanaweza kukupelekea sasa ukashindwa hata kushiriki tendo la ndoa kikamilifu. Kwa upande wa pili, usipomeza hizi dawa za kinga tiba, madhara yake ni makubwa zaidi. Na tusiwe kabisa na hofu ya kwamba hizi dawa sio zinapunguza kitu gani. Hapana, hayo ni maneno tu ya mtaani. Hayo maneno bwana ni kama yale maneno wakati ule chanjo ya Uviko 19 inaanza, mara utageuka kuwa mazombi. Hao watu wapo tu, wataendelea kupiga kelele, lakini hizo kelele hazina usahihi. Kwa hiyo tuendelee kutoa rai kwa wananchi kujitokeza kwa wingi, kwa watoto wetu wale ambao wako mashuleni na ambao wako nyumbani, wajitokeze kwa wingi kupata dawa za kinga tiba. Watoto dawa za kinga tiba oye! Tutameza tumezi. Hekima oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkoa wa Dar es Salaam kama walivyosema watangulizi, kuna wilaya ambazo pamoja na mizunguko mbalimbali ya umezaji hizi dawa za kinga tiba, lakini inaonekana bado maambukizi yako katika kiwango ambacho tunapaswa tuendelee kumeza hizi dawa wote kwa umoja wetu, Temeke, Kinondoni na Ilala. Na lengo ni kuwafikia wananchi wenye umri kuanzia miaka 5 kwenda juu, si chini ya 4,447,995. Nimeambiwa Kinondoni hapa tulipo lengo ni kuwafikia angalau watu 1,081,680, Ilala milioni 1.5, Temeke lengo ni watu wengi kidogo, milioni 1.7. Na ninaamini kabisa kuanzia leo tarehe 21 tunapozindua mzunguko huu wa umezaji wa dawa za kinga tiba dhidi ya ugonjwa wa matende na mabusha mpaka tarehe 25, basi tutafikia zaidi ya hai namba ambayo umesema. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyoelezwa, tunategemea kupita nyumba kwa nyumba na tuna imani kubwa sana na wagawa dawa wale CDD, Community Drug Distributors. Wengi hawa ni wahudumu wa afya ngazi ya jamii na wamekuwa wakitufanyia kazi kubwa sana kwenye kampeni mbalimbali. Kampeni ya chanjo ya polio, tumeona kwenye kampeni ya chanjo ya ugonjwa wa Uviko 19, na hili si mara ya kwanza. Kwa hiyo tuna imani kubwa sana kwa watoa dawa, lakini pia kwa wenye viti wa serikali za mitaa yote ambayo itafikiwa.
Kinga tiba kwa ajili ya kudhibiti ya magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele. Tumekuwa tunafanya mazoezi haya kwa muda mrefu na matokeo yake ni mazuri, kwamba kiwango cha maambukizi kinapunguza, tumekipunguza sana, ila bado kidogo kwa Kinondoni na jiji Dar es Salaam na Kinondoni na Temeke kiwango bado kipo juu kidogo, lakini kwa juhudi zenu wananchi na wagawa dawa kwa pamoja, tukishirikiana kwa pamoja, ni matumaini yangu kwamba kwa mwaka huu utakuwa ni mwaka wetu wa mwisho wa kugawa hizi dawa.
Niwaombe wagawa dawa mfanye kwa kazi kwa moyo, na mwaka huu tutagawa nyumba nyumba kwa nyumba. Dawa hizi zitagawiwa nyumba kwa nyumba na shuleni na vituo maalum kama magereza pamoja na kambi za jeshi. Lakini waombe wanagawa dawa na viongozi wa mitaa tushirikiane kwa pamoja, tuhakikishe kwamba wananchi wote wameitikia wito na wameelewa hili tatizo la ugonjwa wa matende na mabusha ili waweze kutokomeza. Dawa ni salama, zimethibitishwa na Shirika la Afya Duniani na vyombo vyetu vya madawa, kwa hiyo wasiwe na hofu.